Kwenye darasa huru, fakti za leo. Nimejifunza kitu kuwa pia sometime upole, ukimya ni dawa tosha kwa mpumbavu asiyekubali kuelewa kitu, kwa mpumbavu asiyetaka kujua kitu. Naam. Hebu tazama watu waliofanikiwa, watu mashuhuri waliofanikiwa walifanya nini? Walipitia njia gani? Kujishusha kulihusika sana, ukimya ulitumika sana hadi hapa walipofika. Hebu tazama. Kuna muda unajua unakutana na mtu ambaye anahitajika sana apate maarifa zaidi kwenye jambo ambalo analifanya au kwenye sehemu, kwenye nafasi aliyopo. Yamkini anaweza kawa ni bosi wako, yamkini anaweza kawa ni kiongozi wako na kadhalika. Lakini kuna baadhi ya vitu ana uzoefu navyo, hana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Hapa nawalenga sana hawa watu, ni viongozi, mabosi, watu mbalimbali mashuhuri walio juu yako, walio juu ya watu ambao wanawasimamia kwenye maeneo tofauti tofauti. Usijifanye mjuaji wakati kitu haukijui. Kuna muda inakubidi uachilie nafasi, hata nusu ya nafasi yako umpe mtu afanye, lakini afanye kwa ufasaha na vizuri, ili kujenga zaidi ile nafasi yako na kulenga kile kitu ambacho mnachokifanya kifanyike kwa ufasaha kabisa. Kuna watu wanajua baadhi ya vitu lakini hawajapata nafasi ya kufanya. Achia nafasi kama kiongozi, achia nafasi kama boss, ili mambo yaende. Sometime ukisema mimi sijui kitu, sio kama watu watakucheka, watakudharau, watakuona mbaya, au watakuua, au watachukua mali zako, au watachukua nafasi yako. No. Sema mimi sijui, hebu mtu fulani fanya. Jifunze kulingana na nafasi, kulingana na nafasi uliyoitoa mtu afanye. Kuwa mpole, kuwa mkimya, toa nafasi ili uongeze maarifa zaidi ya kuwa kiongozi bora, ya kuwa bosi bora. Nisamehe sana kama nitakuwa nimekukwaza. Hii ni darasa huru bwana. Mimi wananiita Fidelis Mizola. God bless you. Fakti za leo.